Mtu anapokuja anakwambia imeandikwa, na ndio unaona kweli imeandikwa kwenye Biblia. Angalia ni nani amemtuma. Umeelewa? Wengine wanatumwa na shetani. Swala sio imeandikwa, swala ni nani amemtuma. Kama ni Roho wa Mungu, fuata alivyokuelekeza. Lakini kama ametumwa na Ibilisi, potezea. Utakavyofuata na ni kweli imeandikwa, alafu ukafuata yule katumwa na Ibilisi, manake wewe umekengeuka. Hujamtii Mungu, umemtii shetani. Kwa hiyo shetani anavyokuja na jambo lolote, pingana nalo, hata kama limeandikwa kwenye Biblia, pingana nalo. Sasa unapingana nalo vipi na wewe ulijui neno la Mungu? Lazima uwe unasoma neno la Mungu. Neno la Mungu linavyojaa ndani yako, si rahisi kumtenda Mungu dhambi. Kwa sababu usidhani kwamba shetani atakuja kwa umbo la kutisha. Shetani atakuja na mstari wa Biblia. Na wewe kupitia kufuata huo mstari wa Biblia unakuta umemtenda Mungu dhambi, umekosa utii kwa Mungu kwa kufuata hiyo hiyo Biblia. Shetani haji kwa namna nyingine. Ndio maana anasema shetani ni mwerevu, ni simba ambaye anatafuta mtu ammeze. Anammeza mtu gani? Mtu ambaye hajui neno, mtu ambaye amekataa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo swala sio unakuja kwangu unaniambia imeandikwa, imeandikwa. Swala ni nani amekutuma. Ndiyo najua imeandikwa, nani amekutuma? Kama shetani amekutuma na mimi nina neno la kukwambia. Ukifuatilia vizuri mazungumzo ya shetani na Yesu wakati anajaribiwa, utaelewa. Alikuwa anamwambia imeandikwa, ligeuze jiwe hili liwe mkate. Lakini Yesu naye akamwambia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Kwa hiyo lazima uwe na neno la kumwambia ndiyo sawa, naweza nikaligeuza jiwe kuwa mkate, lakini nimeambiwa nisimjaribu Bwana Mungu wangu. Kwa hiyo mimi kwa sababu namtii Mungu, nitamsikiliza Mungu. Siwezi nikakusikiliza wewe. Kugeuza jiwe liwe mkate maana nakusikiliza wewe shetani, alafu Mungu sijamtii. Na Mungu anachukia sana mtu ambaye amekosa utii. Kwa mfano, kipindi kile Adam na Eva walivyokula tunda, unaweza kukuta angewasamehe kwa kula lile tunda kwamba njaa zao hawa wajinga, lakini swala ni walimsikiliza shetani. Yeye aliwaambia msile. Kwa hiyo shetani hata akija na maneno matamu kiasi gani, Mungu amenikataza, amesema nisile. Oh, mtakuwa kama Mungu, oh, mtafanana na Mungu, amesema nisile. Jambo la msingi ni utii. Mtii Mungu, mpinge shetani. Kumpinga manake hata akija na neno kwenye Biblia mpinge. Sasa unajuaje kwamba huyu mtu ametumwa na Ibilisi au ametumwa na Roho wa Mungu? Wewe unatakiwa uwe na uhusiano binafsi na Roho Mtakatifu. Mkaribishe katika maisha yako, mruhusu akutawale, akuongoze. Bila hivyo utadanganyika. Atakuja shetani na mstari wa Biblia, utaufuata huo huo mstari wa Biblia, utaingia kwenye dhambi.